Ninapofanya teuzi hizi siangalii mambo mengine, siangalii kabila la mtu, siangalii rangi ya mtu, anakotoka mtu, siangalii chochote. Naangalia sifa, uwezo, uaminifu wake kwa nchi na serikali hii. Ndicho ninachoangalia. Sasa katika teuzi hizi, kama kuna mtu hakuridhika kwa njia moja au nyingine ile, yanayoniongoza ni hayo. Siangalii makundi, kwa sababu mimi pia sina kundi. Kwa siangalii makundi, na nadhani mkijitizama mlioteuliwa, kama mna makundi yenu huko, mtajikuta kabisa kwamba mko mchanganyiko. Kama kuna kundi la nani, kundi la nani, kundi la nani, mimi nimechagua wenye uwezo, wenye uaminifu na nchi hii, nao hisi watanisaidia, watakwenda kutumikia Watanzania. Sasa anko zetu wale ambao wamekasirishwa na hizi teuzi, tunaomba tu watusamehe. Lakini niseme kwamba uteuzi huu sio mwisho, bado tunaangalia utendaji wa tuliowaweka. Kwa hiyo kama ulioletewa hakuridhisha au hakufai, bado tunaangalia utendaji wake, na kama mzuri ataendelea kuwepo na kutumikia taifa hili. Kwa hiyo langu mimi nalofanya ni kuteua Watanzania ambao nahisi hawa tutasaidiana katika kufanya kazi, kuhudumia wananchi, kuleta maendeleo katika taifa hili. Sina vigezo vingine. Mengine hayo kwa mamlaka niliyopewa na katiba siangalii. Naangalia hayo niliyosema: sifa, uwezo wa mtu, loyalty yake kwa taifa hili na nchi hii, na imani yangu kwamba huyu naweza nikafanya naye na akanisaidia tuende vizuri.
107.3.